Nisameheni jamani. Nisameheni jamani. Mkuu uko wapi jamani? Mkuu njoo nisaidie leo mimi nakufa. Jamani leo wananiua mimi jamani.
Leo ndo mwisho wako. Tunakuua leo. Si umezoea kutesa maiti? Leo ndo mwisho wako na wewe unakufa leo.
Hapana, nisameheni, sitarudia tena. Jamani mimi leo naaga dunia mimi. Nisameheni jamani. Nisamehe. Mkuu. Mkuu ananiua leo. Nisameheni jamani.
Nyie vikaragosi, kwa nini mnamtesa kijakazi wangu? Mnawashwa eh? Mnakitafuta kifo, si ndio? Haya, tawanyika mara moja kabla hakijaja kifo chenu. Potea!
Asante sana mkuu wangu. Pasipokuwa wewe kunisaidia, nilikuwa naaga dunia. Uishi maisha marefu mkuu.
Vipi? Mbona umelimwaga kojo? Hujamwaga na nya?
Hapana mkuu, sijamwaga nya. Ni hali tu ya kukiogopa kifo mkuu wangu.
Kojo debe, nya jaba. Pwa pwa pwa. Kaza. Acha kujamba jamba vitani. Pambana, wamekushindwa wale.
Hapana, nisamehe.
Tuondoke.
Unalala kama pono, hata hujui kilichoendelea ni nini. Kama toji lako.
Sasa unanipaje ujira wangu na kati mke wangu hayupo?
Wanchekesha. Alo, oh, badi. Tushafanya kazi yetu.
Tunahitaji damu. Tunahitaji damu. Kijana, kwa nini hauleti damu kwa wakati? Narudia tena, kwa nini hauleti damu kwa wakati? Hutaki kujibu, si ndio?
Mama, mshikaji kadata ama chizi nini? Hii, mbona anaongea peke yake?
Sasa basi tunakuchukua tunakupeleka kwa mkuu, ukamjibu mkuu, kwa nini hauleti damu kwa wakati?
Ha! Maajabu, mbona panda juu?
Niache!
Haiwezekani mimi nikae nyumbani niumie, wewe upo kwa dadako una starehe. Na chomba twende nyumbani.
Unaumia? Unaumia na nini? Kipi kinachokuumiza? Eh? Nimesema hivi, mimi siondoki kwa mamangu mdogo na wala siendi kokote na kwako sirudi.
Umenioa nimekuoa.
Hata kama umenioa, lakini nyumbani kwako siwezi kurudi.
Nachozungumza twende.
Kuna nini hapa? Mbona mnanikodolea macho? Alafu wewe Si nilishakwambia mpaka uniambie ukweli ndio umchukue huyu kwangu.
Huyu mimi ni mke wangu na nina mamlaka naye yote. Nachohitaji mimi ni kitu kimoja tu, niende naye nyumbani.
Hata kama una mamlaka naye, huyu hatotoka nyumbani kwangu mpaka utakaponiambia ukweli. Ukishindwa kuniambia ukweli, huyu nyumbani kwangu hatoki.
Kwa nini unakuwa mbabaifu kutuletea damu? Ulikuja mikono nyuma ukiwa una shida ya kumpata mama yako ili uwe na furaha katika familia yako, na pia ukahitaji utajiri wa masharti. Tukakupa utajiri wa masharti, tukakwambia masharti yetu sisi ni damu, lakini utuletei damu kwa wakati. Kwa nini unakuwa mbabaifu?
Nisamehe. Sasa hivi nitaleta kwa wakati. Nitaleta kwa wakati.
Umetuzungusha sana, hutuletei damu kwa wakati. Sasa leo na kukula jicho. Umeshawahi kuliwa jicho? Leo na kukula jicho live bila chenga. Nachomoa jicho lako moja, alafu nalikaanga kama yai, nalichemsha, nalioka, kisha nalila.
Samahani mkuu, nilikuwa naomba jicho la huyu uweze kunipatia mimi, maana hii hali ya uchongo inanitesa sana na inanifanya nisifanye kazi kwa uweledi. Kama ukiniwekea hilo jicho, naamini nitafanya kazi kwa uweledi. Mkuu wangu, nisaidie kwa hilo.
Bila shaka umepata kijakazi wangu kwa heshima yako tu, lakini hilo jicho lake nilitaka nikalile. Kwa heshima yako nakupa wewe. Ngoja nilichomoe nikupatie.
Mkuu, naona mkuu, naona mkuu, naona. Asante mkuu, asante, asante mkuu, naona.
Kuanzia sasa wewe si chongo tena, wewe unaona.
Jicho langu! Jicho langu! Jicho langu!
Wewe hakikisha unatuletea damu kwa wakati. Usipotuletea damu kwa wakati, kinachofuata tutakumaliza. Umenielewa? Tondokeni.
Nao tukawa asubuhi kwenda katika mizunguko yao. Hakika Mungu yu hai, huyu Mungu atawatendea, huyu Mungu atawapatia kila chakula chao, kwa maana kitabu kinasema yoyote atokaye kwenda katika mihangaiko, basi Mungu hawezi kumwacha, bali atamtendea na kumpatia ule mkate wake. Kwa kuwa tulio wengi sana huwa tunashindwa kuamini kikitu na kukitafakari kiundani pasipo kutambua kwamba kitabu kinasemaje na neno linasemaje. Sasa inatubidi tuelewane na ifikie hatua twende sawa katika swala hili, kwa sababu Biblia inasema pale uendapo, pale utafutapo, basi usiache kumwomba huyu Mungu, kwa maana huyu Mungu ni Mungu wa watu wote. Kwa kuwa huyu Mungu
Oa, oa, hapa sio kanisani. Sitaki maombi yako. Nenda kuomba huko kanisani huko.
lakini neno tu la Mungu.
Sitaki maombi, neno la Mungu nini?
Baba mchungaji, samani kama yeye hataki kuombewa kwenye duka lake, basi njoo niombee mimi kwenye duka langu.
Sawa, unahitaji maombi? Basi hamna shida, tutaomba kwa pamoja, ila naomba tunapokuwa tunaomba nawe uitikie kwa moyo mmoja, sababu Mungu anasema penye wengi basi naye yupo katikati yetu.
Amen.
Sawa, nashukuru. Ewe Mwenyezi Mungu, ewe Mungu mwenye kutenda kila aina ya jambo, mwenye kufanya kila aina ya njia, mwenye kufungua kila aina ya baraka kubwa na ndogo ndogo. Basi hakika mida hii nimemshika binti huyu, naomba Baba, naomba Baba, naomba ufungue baraka zake binti huyu, naomba ufungue njia zake binti huyu, apate baraka zake, apate neema zake, apate kila ambacho anachokihitaji. Hewe Mungu, hewe Mungu, hewe Mungu, naomba ushuke na kututendea binti huyu, naomba mtendee binti huyu, ufungue kila aina ya milango yake, ufungue kila aina ya njia zake. Hakika Baba tunakuomba, hakika Baba haujawahi kwenda tofauti nasi tunakuomba. Hakika Baba hauna choyo juu ya wanadamu wako, na ndio maana Baba ukasema tutakapokuomba nawe huwezi kukosa kutubarikia. Basi hakika Baba Mungu atatubarikia kwa pamoja. Naomba tuseme amen.
Amen.
Nashukuru sana. Naona sha Mungu basi atakutilia wepesi, Mungu atakutendea mama, bila wasiwasi.
Haya, asante.
Tuko pamoja.
Haya, karibu.
Haya mama.
Haya.
Haya, asante sana.
Asalamu alaykum.
Waalaikum salam, karibu.
Kwema, za uzima.
Kwema, karibu. Safi.
Safi naona. Sasa hapa nilikuwa nahitaji mchele kama wa 200,000, vinywaji vya 100,000 hivi na katoni za juisi zile kama za 50,000 na viungo vya pilau vile kama utakuwa navyo nitanyekea pale, lakini kuna kupiga piga mahesabu naona kama vitafika kama 300,000 hivi. Sasa hivi kuna sehemu naenda, nitamtuma bodaboda atakuja kufuata, lakini ingekuwa vizuri sana nikakulipa kabisa ili akija bodaboda asiweze kupata tabu. Ungenitajia namba yako ya simu au lipa namba kama unayo hapo nikakutumia.
Haina shida.
Sawa.
Hii hapa eh.
Jina ndio hili hili Daniel eh? Asante sana.
Haya, karibu.
Sawa.
Haya.
Ningejua nisingemfukuza yule mchungaji kusali kwenye duka langu. Cheki baraka alizoshusha kwa yule dada. Ama kweli jambo usilolijua sawasawa ni usiku wa kiza.
Kijana. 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 Samahani. Samahani. Habari. Kwa majina naitwa Pastor Kanjoti. Lakini nimekuona ni mtu mwenye matatizo sana. Ila haina tabu. Hakika ukimsogelea Mwenyezi Mungu hata matatizo yako yatapungua, kwa sababu Mungu atapokea matatizo yako na hakika atakufutia kila kitu. Sasa labda nikuombe kitu kimoja, tusogee kidogo hapa ili tuweze kufanya jambo la Mwenyezi Mungu. Kwa jinsi nilivyokutazama una matatizo sana. Lakini matatizo hayo yanasababishwa na mzunguko wa kimaisha katika uhangaikaji wako na katika utafutaji wako. Katika kutafuta kwako riziki uliingia kwenye mambo mengi mengi sana, ila haina tabu, ondoa wasiwasi. Naomba tumuombe Mungu na uje kwa Mungu wetu, uje kwa huyu Mungu ambaye anatenda na kuonesha kitu hadharani. Kwa hiyo basi nakuomba hata wewe pia ungepiga magoti kidogo tupate kupata baraka za Mungu, alafu tuangalie mambo mengine yanaendaje. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba, naam.
Kwanza samahani kwanza. Wewe umejuja kama na matatizo.
Nimekutazama kwa macho ya kiroho. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba uje kwa Mungu wetu, tumuombe Mungu wetu ajaribu kupokea matatizo yako. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba upige magoti tuweze kumuomba Mungu kwa pamoja. Mungu Baba, namtanguliza kijana huyu mbele yako. Mungu Baba, naomba uyapokee juu ya matatizo ya kijana huyu. Naomba utende miujiza juu ya kijana huyu. Naomba ufungue kila aina ya vifungo na kila aina ya magumu na kila aina ya mambo tofauti tofauti ambayo kakumbana nayo kijana huyu katika hii dunia. Basi hakika Mungu, hakika utampokea kijana huyu, hakika Mungu utalitenda ili, maana tukikuomba nawe Mungu uache kututendea. Hakika naomba Mungu Baba ufungue kila aina ya mabaya, ufungue kila aina ya kila kitu, kila aina ya uchafu, kila aina ya nuksi, kila aina ya mikosi na alikadhalika. Mungu Baba, tendea familia yake kijana huyu, tazama nyumbani kwake, tazama mke wake. Pia Mungu utuacha kutenda kwa jina la Yesu.
Leo tunahitaji maiti nyingi sana.
Ili tuweze kuifanya kazi yetu. Tunahitaji maiti bilioni 9.5. Sawa sawa?
Tupaswa tumsamehe huyu bwana. Katika mizunguko yake alienda kujiunga na chama cha kichawi cha pesa za masharti. Kwa hiyo kwa kuwa yeye mwenyewe ametubu, tutamwombea wote kwa pamoja kwa yote aliyojitokeza. Hakika yeye mwenyewe mengi anafahamu ndani zaidi.
Ni kweli. Kwanza naomba mnisamehe kwa sababu nilijiunga katika chama cha kusaka utajiri. Kile chama ni chama kibaya sana, ni chama cha uchawi. Na kule nilivyojiunga, masharti nilopewa kwa kila siku mke wangu aingiliwe na kundi la vibwengo. Kwa hiyo mama mkwe hapo na mke wangu, naomba mnisamehe sana. Hii kitu haitoweza tena kujirudia, kwamba nimetubu na kukiri kwamba sintorudia tena. Kikubwa naomba misamaha yenu.
Mume wangu, mume wangu, mume wangu, nimekukosea nini mimi? Ni kipi nilichokukosea mpaka unitendee yote haya? Tatizo ni umaskini tulokuwa nao au tatizo ni pesa? Yaani pesa, pesa tu mume wangu ndio uende ukafanya vitu vyote hivyo kweli? Mimi mbona nilikuwa nimekubali mume wangu, mimi nilikuwa nimeridhika kuishi na wewe katika hali yako ya aina yoyote. Mimi nilikuwa nimesharidhika kulala kamoja kwa siku. Siku nyingine tulikuwa tunapita hatuli chochote, lakini mimi mke wako nilikuwa nimekubali na nimeridhika. Kosa langu nini? Kumbe ndo maana nilikuwa nasikia maumivu, nilikuwa naumia mimi. Kumbe wewe ulikuwa unajua kila kitu, ila ulikuwa uniambii. Kwa nini mimi? Kwa nini? Kwa nini mume wangu mimi?
Basi mimi naona tupate kumwombea huyu bwana kwa kuwa amelikiri hilo yeye mwenyewe. Tumtangulizie Mwenyezi Mungu swala hili na kumwombea. Hakika tumwombee, basi Mungu atatusikiza juu ya hili. Basi tutaomba kwa pamoja, na tukapokuwa tunaomba basi tutaitikia. Baba, katika jina la Yesu tunamwombea kijana huyu, tunamwombea kwa kila aina ya jambo, kwa kila aina ya ubaya, kwa kila aina ya shari zilizopo katika mizunguko yake, katika harakati zake za hapa na pale za utafutaji. Kijana huyu amepitia mambo mengi, ameingia katika mambo mengi. Baba, hakika msamehe kijana huyu, tutamtakasa kwa jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunamtakasa kijana huyu mbele yako. Basi hakika kijana huyu asamehewe, hakika kijana huyu amekiri mbele yako, hakika yule anayekiri mbele yako basi nawe utamsamehe. Tunamwombea kijana huyu, umsamehe na umpokee katika jina la Yesu. Nakemea kila aina ya mapepo la pesa za mashetani,
Nini? Kuna nini?
Si wenyewe hatujui mkuu kuna nini, sijui kuna nini mkuu.
Ngoja nikaangalie. Itakuwa kuna tatizo.
Basi sawa.
la pesa za kichawi, la pesa za majini, basi tunakemea pepo hili na kulitoa. Toka pepo, toka pepo, toka pepo, toka pepo, toa pepo, toa pepo. Mungu Baba we, namshusha kijana huyu mbele yako, tunamtakasa kwa damu ya Yesu Kristo. Basi Mungu Baba, hakika mtendee kijana huyu na umokoe katika dhana hii. Mungu Baba we, uwe kijana huyu kwa kila aina ya shari, kwa kila aina ya bara, basi mtoe katika mkumba huu wa pesa hizi za mashetani na pesa hizi za masharti na pesa hizi za kijini. Mungu Baba, tunakutukuza Baba na tunamleta kijana huyu mbele yako. Amen.